Mwingine wa ushuhuda, eh?
Bwana asifiwe kanisa. Mi pia nashukuru Mungu manake pastor anajua nilikuwa naandamwa na maaskari, na aliponiambia sasa sitakuwa nasumbuliwa tangu tuombe na yeye, nimetulia, hakuna mtu ananifuata nyuma yangu. Nashukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ushuhuda kule nyuma. Ukitendewa na wewe unainua mkono. Kuna watu wameinua mkono huko. Ukitendewa unainua mkono kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunamwingiza shetani. Amen.
Ninashukuru Mungu. Nilikuwa na balance ya shule, yaani watoto walikuwa wanasoma 60,000. Sasa vile nimekuja kesha throughout, nikiambia Mungu, nilipata mwalimu akiniita shule akaniambia kuja tuongee. Nikaenda pale, alikuwa amezuia certificate ya watoto. Akaniita akaniambia sasa nataka nikusaidie, tafute 5,000, 5,000 umalize hiyo hiyo ingine nikusamee. Nikaenda nikachukulia mmoja, imebaki mmoja sasa ndio sana. Nimeshukuru Mungu sana.
Sifa zimrejee Bwana Yesu.
Bwana asifiwe. Mi kuna jirani yangu walikosana na pasta juu alimwambia arudi kwa mzee wake, na huyo jirani akakataa kabisa mpaka akapotea.
Haya.
Sasa anatamani tu
Sima hiyo simu. Nani kuna mic nyingine anaongea hapo ndani ya mic? Wacha mchezo. Sima hiyo mic kwanza. Sasa mnaongea tukiongea hapa.
huyo jirani mlikosana na yeye juu hataki kurudi kwa mzee wake, ukuwa namrudisha kwa mzee wake, hakuwa anataka arudi.
Mimi nilikosana hapa. Hapo anataka arudi kwa mzee wake.
Sasa alikuwa anataka akuja akuone kwa njia zingine. Sasa anaogopa utamwambia arudi kwa mzee wake.
Alafu
Sasa vile tunakaa na yeye tunaendelea kuongea na yeye, aliniambia, nilimwambia Judy, si uamue tu urudi kwa mzee wako vile pastor alikuambia. Sasa aliniambia wameelewana na mzee, alimwambia anakuja kumuona.
anakuja kumuona. Asante watu hawa.
Amekubali.
Hata kama mtakosana na mimi, mtakuja kunipenda baadaye maana nawaambia ukweli.
Asante.
Amen. Sifa na utukufu ni kwa Yesu. Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu sana. Kuna siku nimekuja hapa on Wednesday nikiwa nalia machozi, nikapasha ripoti yangu kwa pastor. Aliniambia kwamba dada, usiogope kwenda huko mahali umeitwa, enda na nina uhakika hutawekwa ndani. Bwana asifiwe. Niliweza toka hapa nikaenda mpaka post. Kufika huko kesi ilibadilika, ikawa imerudi kwa yule aliyekuwa amenishtaki. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana. Nilikuja hapa nikilia machozi, but nilitoka hapa nikiwa nimepanguza machozi. Watoto wangu walikuwa wamefukuzwa school fees kwa ajili ya Mungu, Mungu aliye Mungu wa huruma. Watoto wangu wamelipwa school fees, wanaendelea kusoma, wako na raha. Mtumishi wa Mungu kwa sasa venye nilimshika kwa serikali amenirudisha kwa kanjo. Nimesikia ripoti kwamba nafaa niondolewe mahali niko, na kazi yangu venye nilikuja hapa, kazi yangu ilikuwa imeharibika kabisa. Nilikuwa nauzia customer mmoja, after 30 minutes ndio nione customer mwingine, after 30 minutes ndio nione customer mwingine. Mtumishi wa Mungu, napotoa sauti nasema ni asante, shukrani kubwa sana. Sasa hizi customer wanaingia mpaka wanashindwa mahali pa kukaa. Wananiuliza nikamute uko nayo ama ni nini? Mimi nasema ni neno la Mungu na neema ya Mungu inaniwezesha.
Na wamekurudisha kwa kanjo.
Wamenirudisha kwa kanjo, wanataka kipande yangu itolewe.
Aya, kwa askari imeshindikana.
Kwa askari imeshindikana.
Mimi nawahamisha mbaki hapo.
Amen. Nashukuru sana pastor.
Na ninaongea na kanjo. Kanjo, mkae mabeste. Wakikuja kaa mabeste.
Amen pastor, nashukuru sana.
Rahisi tu. Kanjo wakae mabeste.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawaje nimechukua muda pale ulikuwa unaongea ile hii saa hiyo ulikuwa unaongea hapa. Mtu alikuwa anatafuta juu ya promotion. Ilikuwa last week nilikuwa natafuta penye ulikuwa unasema ni kama mimi unaongea. Promotion niliongezwa mshahara.
Aya, okay. Umepewa promotion na umeongezwa mshahara.
Kuna yenye ilipita ilikuwa ya supervisor lakini ikanipita. Lakini na hii kaongezwa mshahara ikakuwa 11,376 per week.
Per wiki.
Yeah.
Kwa hivyo kwa mwezi ni
Almost 45.
si 45. Zinapita. Ndio. Almost 50. Hiyo bado hujaongezwa, nataka ifike 100.
Bado mimi nashukuru. Hii anointing ndio natumikanga mimi sana. Na kesi ilikuwa nyumbani ya tulikuwa tunafurugana na jirani. Wakati tuliitwa hiyo anointing tukaweka kwa chai, wakati wazee walikuja wakaambia huyo jamaa hiyo miti alikuwa anaweka, wazee wakamlalia wakamwambia hii miti kwa nini, kwa fence.
Yaani mlitengeneza chai mkaweka anointing ndani.
Anointing ndani.
Wakakuja wakakunywa, mkamaliza kesi.
Wakamwambia hiyo miti kwa
Nawaambia wana wa hii madhabahu, wewe wacha kucheza na wao. Utafika kuwastaki, watakugeuzia kesi. Sifa na utukufu ni kwa Yesu. Peleka mic huko. Ama huyu uko na kusudi? Wacha kusikia mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Ilikuwa last year nilikuwa na mimba, nikienda usiku ananiambia siwezi zaa, damu yangu ni chafu, ati naweza zaa mtoto kilema ama nizae na akufe. Nilipokuja hapa ni mimi.
Ni wewe. Ni wewe. Jamani Yesu ni mzuri. Ni wewe walikwambia ita huyu mtoto atolewe.
Sahi ni mtoto kijana.
Ndio huyo. Damu yako ni chafu sasa. Si amezaliwa. Walikuwa wanamwambia kuna ile kitu ambayo blood group ambayo ukizaa mtoto anakufa. Inaitwa aje? Sijui negative, hiyo vitu ya madaktari mimi sijui. Alikuja hapa nikamwambia niko na blood ambayo inaitwa blood group ya Jesus, blood group. Mtoto si ndio huyu? Si anaishi? Yesu ni Bwana. Hata wewe nitakupea blood group Jesus. Na kila kitu kinakuwa salama.
Babake mzazi ndo alitoroka hakurudi.
Baba
Alirudi akasema mtoto si wake.
yake alitoroka.
Sitaki, nimwambia tu kazi nilee.
Maajabu, maajabu. Baba yake alitoroka. Yeye ndiye alikuzalisha huyu. Nimrudishe.
Nataka tu kazi.
Ha?
Kazi.
Oh, unataka kazi. Hutaki baba yake. Kwa sababu ushapata mwingine. Unajua ukinidanganya mimi najua. Narudisha baba yake. Huyo mwingine natuma roho kugongana akupige urudi kwa baba yake.
Ashanipiga already. Ashanipiga already.
Asa kupiga already. Asante. Asante. Mwenye narudisha ni baba ya mtu. Na Mungu akupe kazi. God bless you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi pastor, mimi nimeshangaa.
Wa
Nimeshangaa juzi nimepatana na mume wa sistangu na alikuwa amekataa sistangu kabisa. Sasa saa hii analia arudi huko.
mume wako
Bwana ya sistangu.
amesema
Yaani ndoa zote kwetu zilikuwa zimeharibiwa kabisa. Sasa
mume wa sister yako ndiye analia arudishe sister yako.
ilianza na bradhangu, mke wake akarudi. Bwana ya sistangu mwingine akarudi. Saa hii ni wawili wenye wanalia wanataka kurudi huko.
Na wewe unarudi huko.
Hapana, ako na mimba pastor.
Mimba ni yako.
Hapana.
Mimba ni yako. Badilisha hapo. Kumbe hii ndoa iko na mkosi. Hii itawaki kweli. Nafanya tu. Si nafanya. Sikia, mimba ni ya nani?
Ni mke mwenzangu huyo sasa mwenye ako.
Basi. Mimba si ni yeye amebeba. Huyo msesi ni wako. Basi unarudi huko. Sister yako amerudi.
Wote karibu watano.
Unawatolea ushuhuda. Basi nitakutolea ushuhuda. Nitakutolea ushuhuda hata usiponisalimia, kasirika wako express. Hapa hakuna single Nimeanza kukanzo hiyo na warudisha kuwarudisha, kila mtu akuwe na mtu wake, kila mtu na mtu wake, kila mtu na mtu wake, kila mtu na mtu wake. Peleka maiki huko.
Bwana asifiwe.
Kuja kwa hata wewe nakuja kwako, kwako utarudi tu, hata kama hutaki. Mimi sitegemei imani yako, nitakuroga tu na utarudi tu. Ai, kuna mwingine amekuja hapo after 12 years.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia kwa hewa.
Salimia juu hivi Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Ushuhuda, niko na ushuhuda mbili, pastor utaweza kunipatia kidogo tu niongee.
Nimekupea. Ongea.
Mungu ni mkubwa. Endelea kumuomba Mungu mkija kwa hii kanisa, Mungu wako. Sababu gani mimi nasema Mungu mahali amenitoa mahali mbali sana. Na saa hii vile niko hivi katika hii kanisa ya mtumishi wetu Nicholas. Sasa kitu ya kwanza nataka niwaambie, nimekaa muda mrefu sana nikiwa huko nyumbani, kuna sehemu nilikuwa nimepata ikawa imeshindikana sana. Katika ile nilipata mama alichukua mafuta anointing water akaenda akanyunyuza hiyo samba. Nilikuwa nimekaa muda mrefu sana bila kufanya vile nilikuwa nataka katika hiyo samba, lakini wakati tulinyunyiza hiyo maji ya Bwana, ile vile nilikuwa nataka ilifanyika. Niliona mkono wa Bwana. Nilikaa miaka 5 bila kufanya vile nilikuwa nataka, lakini niliona mkono wa Bwana. Ushuhuda ingine, najua nyinyi wote hakuna yule anijui mahali Mungu alinitoa kwa kifo, na saa hii mahali niko Mungu ameniponya. Saa hii ninatembea. Ilikuwa last week but one nilikuja hapa, Pastor Dorcas aliniombea. Nilikuwa natakikana kwenda Kenyatta kuchukua nipeleke huko X-ray, lakini katika ile neema nilikuwa na Pastor Dorcas aliniombea, akaniambia niweke bahasha hiyo ya majibu yalikuwa nataka kupeleka huko Kenyatta, nikaweka kwa madhabahu. Na wakati nilienda Kenyatta, ile majibu nilipata, niliambiwa wewe umepona katika jina la Yesu.
Amen.
Nimepona.
Amen.
Mungu ni mwema.
Amen.
Na siku ya leo vile muko hapa, mkuwe mnaamini Mungu yuko leo na kesho na milele.
Amen.
Amen.
Sijui kama niko na hizo picha naweza kuwaletea akiwa Kenyatta.
Niko nayo.
Kunazo?
Niko nayo. Kwa hivyo kuanzia saa hii tukue tunapendana katika mimi niliona Mungu. Ni vile niliona Mungu na vile mnakuja hapa tukue tupendane. Na kuwa kuanzia saa hii mkiwa mkija kanisani, sijui kama mlishika leo, unajua mimi nilikuwa very keen leo, siku ya leo. Kuna Pastor Dorcas vile alihubiri kuja kanisani, mkuwe kama watu mmekuja kuomba Mungu, msiche kusengenyana, msiche kudharauana. Ukiona mwenzako hana chochote, hebu jaribu kumsaidia.
Amen.
Usione mwenzako kama hana chochote uanze kumsengenya tafadhali. Tafuta Mungu.
Amen.
Mungu ni mkubwa katika maisha tuko nayo saa hii.
Amen.
Sijui kama mlishika vile alisema, omba Mungu kama siku ya leo wewe iko ya kesho, Mungu ndiye anajua, na hakuna binadamu yoyote anajua maisha ya mtu mwingine. Kwa hivyo kile kitu kile kinafaa tujue, msiwe mnadharauana wengine, tukue kitu moja katika kanisa letu. Na ile kitu naomba sana Pastor wetu Nicholas, nimeshukuru sana Kwa ushirikiano mlishirikiana, mlikuja huko Kenyatta ikiwa hali mbaya, lakini naomba mshirikiane pamoja na ile kitu na kuomba Mungu akubariki kwa yale ulikuwa maombi ulikuwa wananiwekea huko Kenyatta mpaka saa hii vile niko hivi natembea, hata ingawa natembea na hii crutches, lakini Mungu ameniponya. Saa hii niko salama salameni, na ile kitu nataka ni pato niombee. Kuna mambo yangu imeenda kombo kidogo, lakini naona niko na mkono wa Bwana na niko na imani katika kwa Mungu, sababu mambo yote nimeweka imani. Hakuna siku hata siku moja nilikuwa, hata wakati nilikuwa Kenyatta, hakuna yule nilikuwa na dharau. Maombi nilikuwa na kuwekea maombi na pasta yoyote, na nikawa na uamini kila hata kuna kitu kingine nataka niwaelezee. Kuna mama alikuja huko wa miaka 85 aliniwekea mkono. Wakati aliniwekea mkono sikumdharau hata siku moja. Hata wale wengine walikuwa wanakuja, hakuna siku niliwadharau hata siku moja. Nikawa na imani, nikasema Mungu utanitoa lini hapa? Lakini Mungu akanitoa kwa sababu nilikuwa na imani. Kwa hivyo sasa, kwa saa hii kuwa na imani kwa Mungu.
Amen. Amen.
Nimeshukuru.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua anaongea hivyo kwa sababu gani? Walikuwa wawili, mwenzake alikufa, yeye ndiye alibaki. Mwenzake alikufa, yeye ndiye alibaki. Hakukuwa anatembea hivyo. Alikuwa na, tukienda Kenyatta miguu yote ilikuwa juu. Alikuwa amefunjika kufunjika. Maana hiyo nyumba ilianguka ikawalalia, mwenyewe hakutoka chini, yeye ndiye alitoka. Na anaishi. Na saizi anatembea na amesimama peke yake. Huyo si ni Mungu? Kwa hivyo hata kama anaongea ukisikia hivyo, yeye anajua mahali Mungu. Unajua wewe uelewi. Wewe hata mtu akiongea unaweza kosa kuelewa. Yeye ndiye anajua.